Naam, waligani yetu wa Fetty Media, time nyingine tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakuwa unazipata habari hizo kupitia na kupendwa kabisa ya Fetty Media. Bana, kama ni miongoni mwa watu ambao hamjapata bahati au hamjapata wasaa mzuri kabisa wa kusubscribe, so now is your time to subscribe na kutana on notifications, sababu kuna a lot of things we prepared for you. Ukiangalia tu katika mwezi fulani makopa kopa mengi sana sana sana, ni mwezi wa wapendanao actually. Lakini kumekuwa na watu wengi ambao wakifikiria katika akili zao kwamba mwezi huu ni special tu kwa wale wapenzi ambao wana date as mpenzi, as mume na mke. Hapana, this special month kwa watu wote ambao tunapendana, haijalishi ni mama yako, mdogo wako, baba yako, rafiki yako, whomever. Yani huu ni mwezi wa kuonyesha upendo uliokuwa wa hali ya juu. So kipindi sisi tuko na happy, I mean tuko na furaha bana we, tumeona katika kitu ambacho hatukutegemea kabisa kati ya marafiki wakubwa wawili ambao walifanya tukawapenda kutokana na ile bondi yao watu hao wawili, nikizungumzia ndugu yetu Marioo pamoja na Chino Kid. As you remember, Marioo ndo mtu ambaye amemfanya tukapata kumjua Chino Kid kwa ukubwa, kupata jina na nini. Lakini mwisho wa siku mwezi huu wa wapenda nao, mwezi ambao tunatakiwa to show love for people ambao tunapendana, tumesapotiana kwa moja au nyingine, tunakuja kuona bifu zito laibuka kati yao wawili, kati ya Marioo pamoja na Chino Kid. Watu wengi hawakutarajia kama wawili hawa wanaweza kufikia hatua hii hapa ambayo wamefikia. Ni hatua kidogo ambayo si nzuri kwa marafiki ambao walikuwa wanajulikana kabisa ni marafiki ambao wanapendana, ni marafiki ambao wanasapotiana, wakifanya ngoma kitu kinaenda na nini. So tumeona vitu vingi wamevifanya pamoja na vimeachieve kwa ukubwa sana sana sana. Ikumbuka Marioo bwana ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa na anafanya vizuri pia, lakini kwa upande wa Chino baada ya kupata jina na nyota kung'aa, anafanya makubwa mengi mazuri, lakini pia ni supporter mzuri kwa support vijana wenzio, ili mradi wapate kufika pahala wao na wenyewe wapate kuwa wako very very happy. Bana, ikumbuke Chino siku za nyuma hapo alikuwa amekuja mtandaoni na kulalamika sana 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 kwamba kuna watu ambao wamesupport sana vitu vyao, lakini waji wao hawajapata kufanya return yoyote ya kushow kwamba okay, mdogo wetu ana jambo lake siku fulani, let's post, let's share, kwamba watu wapate kujua. Umeona eh? Sometimes unakuta Marioo naye ana fans wake ambao akiposti wataenda kumsupport na yani ile support tu ambayo alikuwa ameexpect Chino kupata kwa Marioo hakuipata, na hata baadhi ya wasanii wengine, kwa sababu hakutaka kubase kwamba straight kwamba ni Marioo ndo ambaye akushow kwamba show support kwamba okay, mdogo wetu ana show siku fulani tarehe 4 na nini, wana Man Gang na jambo lao, kwamba kuna watu wengi tu ambao hawakuwa mention, lakini moja kwa moja binadamu tukaenda connect kukutana na wawili hao. Kwa upande wa Chino kwenda kumunfollow Marioo na Marioo kukaa kimya kuhusiana na ujio wa show ya Chino. So ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vimeendelea vilikuja kushtua sana. Ikumbuke show yenyewe ilifanyika siku ya jana maeneo fulani hivi ya kujidai Kidimbwi pale, lakini kuna baadhi ya wasanii tukaona hawakuposti, lakini hao walikuwepo. Umeona, so tatizo hatujui, pengine ba ndugu yetu sababu aliwahi sana kulalamika au namna gani vipi. Wasanii ambao walikuwa wameenda kumsurprise pale, kuna Jux, kuna Abby Chams, kuna Gigy Money na wasanii wengine, lakini wale ambao tulikuwa tunaona wako beti beti nao kidogo hatupata kumuona. Na hata Marioo hakuonekana kabisa kabisa kabisa. Kwa upande wako nadhani ni kuna kitu fulani anajitahidi kukitengeneza hapo, afu waje na goma fulani kali, au pengine kuna ukweli katika malalamiko ya Chino Wanaman. Dancer ambaye ana mafanikio makubwa sana ukiangalia kwa umri wake na kwa umri wake aliokuwa nao yeye na muda ambao amefika katika game. Kwa hiyo ni vitu tofauti na mafanikio yake. So cha yote ni kumshukuru Mungu sababu vijana wetu wanapozidi kufanikiwa na sisi tutazidi kufunuliwa baraka zetu, kufanikiwa kupitia wao hata watu ambao wanaowazunguka. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa limesemekana kwamba wawili hao ugomvi wao umetokana na kwamba bwana mdogo, kama unajua wabongo watakunyima chakula si maneno, kwamba Chino Wanaman bwana akaanza kutaka kunyapia nyapia shemeji pale, ambaye shemeji mwenyewe ni Paula wa Kajala, kiasi kwamba kama Chino akaanza kutaka kuanza kumDM Paula na kuanza kumseduce kwa namna moja au nyingine. So ni maneno tu ya bongo ya Watanzania wanataka kuconnect vitu kama hivyo kutokana na ugomvi huu ambao umetokea. Still mpaka sasa hujapata kumuona Marioo akizungumzia lolote kuhusiana na ugomvi wao huo ambao unaonekana kwa Chino ameumia sana kukosa support kutoka kwa kaka yake ambaye amemuintroduce kwenye game, watu wakapata kumuelewa kupitia yeye. Lakini kwa sasa tumeona kama Chino ameona okay, Ni muda sasa wa kufanya maisha yangu, ni muda sasa ambao nishasoma kila mtu yuko vipi, so let me fight myself na Mungu wangu. Kwa ni hivyo, na jambo ambalo linasikitisha kwamba Chino Wanaman ni mtu ambaye ana respect sana na ni miongoni mwa kijana ambaye mwenye heshima kwa kila mtu. Tumeona hilo na watu ambao tumebahatika kukaa naye karibu kwa hata kwa muda mchache tumepata kumuona ni mtu wa aina gani. Ni mtu mwenye respect, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye kusupport, sio kwenye social media tu, lakini hata wadogo zake ambao anaishi nao, madansa wenzia, na support sana kina Mrs Energy hawa, kuna madansa kina Noma, kina Papi, kina Bwai, kina Poshi na wengine ambao hata wasiojulikana, kina Fande wale Nyori, naye ni mkono wake amewasupport vijana wenzake sababu ameamini katika support. Mungu pia anaweka baraka zake humo humo. So ni mtu ambaye bana, tusitake kulaumu sana, tusitake kumlaumu Marioo, tusitake kumlaumu Chino sababu hatujui source ya ugomvi wao haswa ni nini, kwa sababu ni mabest friend yao jamani. Chochote kinaweza kika happen tukaja kubaki midomo wazi. Pengine ni kuna kitu ambacho wanahitaji kukitengeneza apate kuachia ngoma, au kuna kweli katika hilo, hatujui chochote. Cha msingi ni kukaa karibu na page zetu za Fetty Media ili uendelee kupata info kama hizo tofauti tofauti, na lolote litakuwa na kwa lolote litakuwa naendelea, basi moja kwa moja utakuwa unapata chini, utakuwa unapata kwa application yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Jamani, mimi kama binadamu sasa tuwezi kuna kuteleza, kuna choka na nini, so tusameane tu kwa sababu sometimes tunaongea hiki hiki na kile, kwa lugha gongana. Cha msingi ni kukaa na sisi bila kuchoka. Fetty Media tunamaliza kiivo siku ya leo. Better for life. Ciao.